Na kwenye makao. Kiti cha enzi cha Mungu, pahali pa mto, karibu na kwetu mbingu, karibu na kwetu sasa, nikuone karibu. Kamilisha Yesu kuamini kwangu, nikifika mwisho wangu nikuone karibu, karibu na kwetu mbingu, karibu na kwetu sasa, nikuone karibu. Amen. 652, Love at Home. There is beauty all around. Three sing. There is beauty all around when there's love at home. There is joy in every sound when there's love at home.
Na wasalimu nyinyi wote, hamjambo. Tutasimama juu tuendelee na hiyo wimbo alikuwa anaimba ili tukaribishe mnenaji wetu. Tusimame. 204.
204. 204.
204.
Okay. Kuwa na Yesu nyumbani, three sing. Kuwa na Yesu nyumbani, furaha nyingi, furaha nyingi, furaha nyingi. Kuwa na Yesu nyumbani, furaha nyingi, furaha nyingi. Yesu yu ndani ya Baba, nyumba salama, nyumba salama, nyumba salama. Yesu yu ndani ya Baba, nyumba salama, nyumba salama. Yesu yu ndani ya Mama, nyumba salama, nyumba salama, nyumba salama. Yesu yu ndani ya Mama, nyumba salama, nyumba salama. Yesu ndani ya watoto, nyumba salama, nyumba salama, nyumba salama. Yesu ndani ya watoto, nyumba salama, nyumba salama.
Let us pray. Our dear Heavenly Father, we come before you this evening, thanking and glorify your name, Father, for giving us this chance to come and worship you, Lord. May you be with us this time we are going to start for this Family Life Father Week, so that we can be blessed even for our families and even those who are not home here, Father. May you bless them wherever they are so that they can come and join us together. And those who will not be able to attend, Father, may you bless them, Father, so that they can be able to continue watching us, Father. We pray for our Mrs. Pastor, Father. May you guide her as she comes to talk to us, and may you be able to see, to guide her all through, Father, and she be able to talk to us through you, Father. We know that, God, we are going to bless because we pray this in Jesus' name. Amen. Karibu, Mrs. Pastor.
Wapendwa na wasafiri pamoja nami, hamjambo? Asanti, nami si jambo. Nashukuru Bwana na ninamtukuza sababu alinipenda mbele ya nimpende. Akanionyesha upendo na ndipo nikaweza kufuatilia, ndipo tuweze kupendana. Tulipeana ahadi ya kwamba hatutaachana na ni kweli. Hivyo ndivyo ilivyo, ingawa mimi ni mwiki. Saa ingine ninakosea, saa ingine namwacha, saa ingine, lakini hajaniacha ye mwenyewe. Na ninajua hata wewe ni hivyo. Tumeingia tena siku ya leo. Naomba niulize swali. Wangapi wageni ambao wamekuja leo hawakuwa jana? Nionyeshe kwa mkono. Tuko na wageni. Wageni wetu karibuni sana. Wale walikuwa jana waambieni karibu. Karibuni, karibuni sana. Hapa kwetu tuko na uhuru wa kusema na wa kunena, na tunashukuru kwa kuwaona. Ikiwa uko na jambo katika wiki hii ya familia, tunaomba uweze kuwa na uandike kidogo kile jambo lile ungetaka tuweze kuliombea na uweze kuliweka kwa sanduku hili. Wiki ikiisha tutakuja kuweza kuombea jambo lile. Kwa hivyo tumeshukuru sana kwenu kuja. Nami nimewakaribisha wote wote wote. Leo tunaingililia mambo ya familia na teknolojia.
Hayo ndio maneno yale tuko nayo katika wiki hii, na ninajua Mungu wetu ataweza kutusaidia kujua na kuelewa. Ninajua ya kwamba wale tulikuwa na wao jana tuliweza kuzungumzia mambo machache na tukaweza kuona teknolojia vile ilivyo na vile inahusika na vile imekwaza mambo mengi katika nyumba zetu, na hasa jia wakati wa maombi. Kwa hivyo jana tuliweza kuongea kuhusu teknolojia vile imeweza kushusha mambo ya maombi na familia yetu kurudi chini sababu ya vile mambo imeenda juu. Leo nina jambo lingine ambalo liko tu linahusika tu na mambo ya teknolojia na nitaliongea kwa upana kiasi. Jana tulikuwa na mume wangu, lakini leo alienda hosi, alienda clinic, alikuwa na appointment jana leo, so hayuko pamoja nasi, lakini ataendelea pamoja na sisi. Katika mahali hapo anatufuatilia. Sorry. Kwanza wacha niulize swali. Huwa napenda kuuliza. Hata kama jana tuliingia tu kwa topic ambayo tumepewa, lakini nataka kwanza niulize. Tunaongea kuhusu familia, si ni kweli? Pasa aliguza kidogo akasema na akauliza familia ilitoka wapi? Alijibu kwa haraka akasema familia ilitoka wapi? Halo, familia ilitoka wapi? Niongelesheni. Familia imetoka wapi? Imetoka kwa Mungu. Wazo la Mungu ndiye yeye alifanya kuwe na familia. Na ndipo Mungu aweze kuleta wazo lile. Alitaka mtu ama watu wakae kwa furaha. Alitaka mtu awe mtu wa raha. Na ndipo Mungu alipoona ni vyema kuwe na familia, hakuanza tu hivi na kulete mtu na hapana. Nataka nikulete kidogo ndio tuingilie teknolojia, muone mahali imekuja na uone teknolojia ya Mungu na uone teknolojia ya mwanadamu. Mungu alipokaa chini akaona ni vyema kuwe na mwanadamu, kuna mambo mengi sana alifanya before alete mwanadamu. Na tuombe. Baba mpendwa, twaja kwako. Tunong'onezee we mwenyewe, tuongeleshe kwa sauti. Lolote lile Bwana, nena nasi kwa njia yoyote ile, ili mwanadamu tuweze kupata neno hili. Nisaidie, niwezeshe kusimama na uwe pamoja nami katika jina la Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu ndipo aweze kuleta mwanadamu alitumia njia ndefu sana. Hakukaa hivi wakasema kama vile Biblia inasema mwanzo ya kwamba na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Ni kweli ati wakaenda hapana. Ilichukua long process ndio mwanadamu aweze kupatikana na familia iweze kupatikana. Na leo nataka niweze kuongelea kidogo kuhusu familia vile ilikuja, ndipo tuweze sasa kuingia teknolojia yetu na mahali teknolojia imetufikisha. Teknolojia ya Mungu ilikuwa wakati aliona ataweza kuleta mwanadamu, aliweza kujipanga. Alijipanga. Biblia inasema katika Mwanzo 1, hatutasoma, inasema Mungu akaumba dunia. Haikuwepo dunia, hakukuwa kitu, ilikuwa ukiwa. Biblia ndivyo inasema, ikawa ukiwa. Kwa hivyo sasa akaanza kutengeneza mahala huyu mwanadamu atakuja kuishi. Kwa hivyo akaanza kuumba ulimwengu sasa. Akasema kuwe na nini? Kuwe na mwangaza. Alijua tunataka kuona, tunataka kuona. Na naambia watu hivi, hii macho haya hayaoni, ni kumulikiwa, inamulikiwa ndio ione. Kama ingekuwa inaona hata usiku tungekuwa tunaona, ama namna gani? Gizani tungekuwa tu tunafungua macho tu na tunatembea. Lakini mwangaza unakuja mchana, ukitumulikia ndio macho inaona. Mungu akalete mwangaza, akaleta usiku, wakati wa usiku. Mungu akaondoa vitu vyote, akaweza kuleta wanyama. Na nini ingine aliumba? Nataka tuende haraka. Unajua mimi naongea haraka, si ndio? Kwa hivyo nataka tuende haraka. Tunaitwa analog. Lakini analog kwa kuongea mimi siko. Naenda haraka. Kwa hivyo sasa wacha niwaeleze ili tuende kwa haraka, dakika zangu zisiishe. Kwa hivyo Mungu akaumba chochote unachokiona na chochote ukioni. Akaumba miti, bahari kubwa, na akaumba nchi kavu, miti akaiumba. Akaumba wanyama wa baharini na wanyama wa bustanini, wa mituni.
Akaumba kila kitu kile ambacho hata ukioni, ndipo aweze kujua huyu mwanadamu atakapokuja atakaa vyema na huyu mwanadamu ataridhika mahali atakapomlete. Kwa hivyo miti inatuletea nini? Kivuli. Inatuletea miti, tunajenga mabao, miti, maboksi kama haya, vitanda. Alijua tutahitaji miti, kwa hivyo akayalete. Chochote kile Mungu aliumba, aliumba kikiwa na hitaji kwa familia, na kwa familia ni wewe. Kwa hivyo alipomaliza kuumba, wewe enda usome Genesis 1. Alipomaliza maubaji ya kila kitu, akasema sasa. Wakakaa chini wakasema, na tufanye mtu kwa nini? Kwa mfano wetu. Na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Kwa sababu sasa wameumba kila kitu kimekuwa sawa, wakasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Wacha niwarudishe nyuma kiasi, ya kwamba wakati alipokuwa akiumba hizi vitu, hakuwa anakiumba na mkono. Alikuwa anasema pumzi yake ya uhai inaingia kwa kile kitu kinakuwa. Ikiwa ni wanyama wa baharini wote wanakuwa, pumzi yake ya uhai inaingia yote, wote wanakuwa. Lakini walipokaa chini na kusema na tuumbe mtu kwa mfano wetu, hakusema. Hiyo ndio kitu ambayo teknolojia yake iliingililia. Hakusema. Hiyo ingine ilikuwa anasema nakuwe, nakuwe na inakuwa, inakuwa, inamea hiyo. Lakini walipofika tuumbe mtu, nani alikuwa wa kwanza kuumbwa? Adamu. Asante, mmekuwa klasi mzuri sasa. Adamu ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuumbwa. Sababu nasema kitu mnachokijua ni vyema kujibu. Adamu, Mungu alisema na tuumbe mtu. Kwa hivyo alienda katika nchi kavu ambayo ameiumba. Akaenda pale nchi kavu. Wakati ule zamani zile hakukuwa na mvua inatoka juu. Kulikuwa na unyefu unatoka chini. Kwa hivyo kila kitu kilikuwa green. Hakukuwa na matawi ya kuanguka anguka. Hakukuwa na dhambi, kulikuwa kuzuri. So akaenda katika nchi kavu. Pale nchi kavu ule udongo ulikuwa umeloa maji, ulikuwa na udongo udongo. Kwa hivyo akashika ule udongo na mikono yake miwili. Enda usome Genesis 1. Sitaki tusome sababu ni kitu wajua. Sasa akaunda kitu ambacho anakihitaji. Akatengeneza mwanaume. Kashika mkono, akaona unono hapa uwe hivi, usitoshane na wa hapa. Itakuwa mzito sana kufanya kazi. Na unajua saa hiyo anaumba mashini ya kufanya kazi. Halo? Mwanaume si mtu wa kukaa de. No. Aliumba mashini ya kazi. So akatengeneza mkono usifike kule kwa magoti, miguu iwe mirefu na mizito na mikali vizuri, misuli akaweka vizuri, akaweka kichwa kile akaweka vizuri, kisiwe kinene kizito, hapana, kaweka kiasi. Macho akaweka mbele, mapua akaweka hapa. Mdomo akaweka mbele, hakuweka nyuma. Akaweka kifua kikubwa. Wanaume halo, hey, kifua kiko kizuri, kina uzito. So alipomaliza chochote cha mwanadamu ambao ni mwanadamu mume kiliguzwa na mkono wa Mungu. Halo, ni yeye alikiguza hivi akasema kitoshane hivi, kikae hivi. Alipomaliza akasema ataitwa mwanadamu, ataitwa Adamu. Akafanya nini dakika mwisho? Akampulizia pumzi ya uhai kupitia pua lake. Yule mtu akawa nafsi hai, na akakaa chini na wakaanza kuongea na Mungu, na wakaanza kutembea na Mungu. Akawa mtu, mwanadamu akawa ameumbwa na mambo yote yakawa sawa, na akawa sasa wewe tembea. Alipomaliziwa tu immediately, hello, aliambiwa Adamu, unaona shamba lile, enda ukalime. Ndio nimewambia mwanadamu, mume hakuumbwa akae town awe ananyoosha mguu. No. Aliambiwa nenda kwa shamba. Hakuambiwa nenda town ukakae. Nenda kwa shamba ukalime, tengeneza hiyo shamba. Alafu akapewa kazi nyingine, akaambiwa ita wanyama wote majina, wape majina. Kwa hivyo Adam kazi yake ni kuita zile vitu Mungu ameumba zote azipe majina, na ikawa vile. Akawa sasa anaenda shamba, anafanya kazi, anafanya kila kitu. Mwishowe, angalia ukumbuke, Mungu anataka kuleta familia. Familia imetosha kutoka kufika hapo. Familia imefika mwisho. Bado si ni mume peke yake. Hawa watu hawawezi kaa peke yao, by the way, wacha niwaambie. Hawa watu hawawezi. Mungu aliangalia akaona hii kitu haiwezi peke yake. Hakiwezi. Akaleta wanyama. Wanyama wakakuja wangapi wangapi? Wawili wawili. Wakaja wanapita mbele ya Adamu akasema nyinyi ni dofu. Wengine wewe ni paka, wewe ni umbwa, wewe ni nini? Zote akawapa majina, wote akawapa majina. Lakini wacha niwaulize swali. Alipokuwa akiwaita majina, alipokuwa akiwapa majina na wanapokuwa wanatembea mbele yake, ni funzo gani ilikuweko kwa Adamu? Ni funzo gani Mungu alitaka ingie kwa Adamu? Hey, mko mbali haki. Hata yeye apate mwenzake. Lakini kumbuka yeye hajui kama ako peke yake kwa sababu ako na Mungu. He's okay. Hajui kuna kitu kingine kinahitajika. Lakini Mungu ndiye anajua kuna upungufu. Kwa hivyo sasa ilikuwa shule. Adamu alikuwa shule. Na alipokuwa shule, hawa wanyama wakipita mbele yake, hawakuwa wanapita tu hivi. Walikuwa wanapita na lugha ya mapenzi. Halo? Walikuwa wanapita na lugha ya mapenzi ili Adamu aone kuna jambo ambalo linahitajika. Anaona sinema mzuri, anaona kitu kizuri, anaona jambo nzuri, analitamani jambo lile. Kwa hivyo kila dofu ikikuja ikifika kwake, ile kimkono kikubwa yule mwanaume anachukua anawekelea kike, na wanaanza kutembea na wanaongea lugha ambayo Adamu hakuwa anaijua. Kwa hivyo walikuwa wanapita tu anasema, hey, Adamu anaangalia kitabu, angalie wengine wamekuja. Paka inakuja inasema miau miau, wanaongea, wakifika hapa wanacheza, wanacheza, wanapita. Kila kiumbe, kila mnyama aliyepita mbele ya Adamu alionyesha Adamu lugha na action ya mapenzi. Wanyama wote wakaisha. Walipoisha wote na wakaenda wakafika mwisho, Adamu akabaki sasa. Kwani wameisha? Hakuna wengine? Hey, na hilo jambo ni nzuri. Akaanza kutaka vile ameona wanafanya hata naye. Ndipo Mungu sasa akashuka. Adamu akienda kutafutilia ni wapi aweza pata kitu kinafanana naye. Hiyo yote ni Genesis 1 na 2. Nimeingia tu sasa. Mungu akakuja akamwambia Adamu, na kuona sasa. Akamlete hapa kwa sababu aliona anahitaji, wakati umefika. Kama nyinyi wengi wenu si wameoa? Halo, niongelesheni, si wengi wenu mmeoa na wengine kuolewa. Acha nikuulize swali. Ulipokuwa ukioleka na wakati ulikuwa unaoa, yule msichana uliongelesha wa kwanza ndiye alikukubali? Halo? Ndiye alikubali? Unajua waweza kataa kusema sababu mke yako yuko hapa ati asijue ulikuwa na ex. Ulikuwa na ex wengi sana. Sababu huyu ukimuongelesha anakataa. Hiyo ni ng'ombe inapita. Adamu hangeongelea na ng'ombe ikaenda. Unaongelesha mwingine, unakuja huko Kariobangi. Ukiwa kijana unakaa unaangalia wakiimba kwaya, wakitembea, unaongelesha mwingine. Anakuambia, I'm not in your type, please check me. Yo. Hiyo ni dofu imepita. Haikukukubali. Hey, zote zikapita. Kwa hivyo kuna yule uliyeongelesha ambaye Mungu aliyemlete kasema ni huyu, na ndiye mko naye. Halo? Awe nini, amekaa nini, awe na sura gani, awe ameishi maisha gani, awe huyo ndiye Mungu akakuletea. Ngoja nisijafika hapo. Adamu akalazwa tena chini pale tu aliumbiwa pale, akalazwa chini. Mungu akafanya teknolojia ya kwanza, akafanya maumbile ya kwanza yake kuirekebisha. Akatoa ubavu moja. Mkono gani wa mama? Mkono gani? Ai mama, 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 Ulitoka upande gani jamani? Hey, mimi nilitoka ubavuni upande wa kushoto. Akalazwa akatolewa ubavu moja, na sio mbavu mbili. Mbavu ngapi? Wazee halo. Sio mbavu ngapi? Ni moja ndio ilitolewa. Na hiyo bavu ilipotolewa, basi Mungu akaweza kushona nyama zikarudi mahala pake. Zile nyama akarudisha, akachukua ule ubavu akatembea nao. Mtu wa kamera pole, takusumbua. Akatembea na ule ubavu. Ule ubavu Mungu akasema alienda kando na Adamu, lakini ule ubavu akautengeneza kuwa mwanamke. Akautengeneza. Biblia imesema akautengeneza. Hebu soma. Nisomee Genesis 2 verse 2 verse 21 na 22 na 23. Nisomee tafadhali. Nisomee Genesis 2 verse, nimesema ngapi? Genesis 2 verse 21 na 22 na 23. Twende. Inasema
Okay, tasoma na Kiswahili.
ni Kiswahili, twende.
Mwanzo 2:20 na ngapi?
21 na 22 na 23.
Inasema, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala.
Aha. Akalala.
Kisha akatoa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake.
Aha. Ndio hiyo.
Na ule ubavu alioutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke,
Aha. Akaufanya mwanamke. Twende baba.
akamleta kwa Adamu.
Aha.
Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume.
Na akasema. Aha. Yes. Very good. Fikisha hapo pastor. Sikia niwaambie kitu. Biblia imesema alipomaliza na kutoa ubavu alienda kando, akaufanya kuwa mwanamke. Ikiwa kuna kitu Mungu alificha katika ulimwengu huu na uumbaji wake wote, teknolojia yake yote, hakutoa siri ya mwanamke. Hakusema mwanamke aliumbwa namna gani. Lakini mwanaume tumeelezewa kila kitu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, vile aliumbwa na akapuliziwa pumzi ya uhai. Hapa kwa mwanamke hakuna kitu kimetajwa. Alisema akamtengeneza. Hatujui alimuunda na mbinu gani, na staili gani, na mambo gani, kwa sababu aliumba kitu ambacho ni cha maana zaidi. Alipomaliza akamshika mkono akamleta kwa Adamu. Adamu akafufuka, akaamuka. Na alipoamuka, kwa sababu aliachwa akitafuta kitu kinafanana naye, akakutana naye macho kwa macho. Akasema nini? Fungu la 23 na 2 na 3 akasema, huyu ni nani? Ai mama, mama, mama. Huyu ni nani? Ai guy, oi, man, let it down. Huyu ni mfupa kutoka mifupa ya nani? Ehe, na ni nyama kutoka nyama za nani? Kwa hivyo atakuwa akiitwa nani? Mwanamke. Mama, mama, wacha nikwambie, hakuna kiumbe cha nguvu kama mwanamke. Oh yes, mama, hello. Hey, hakuna. Mwanaume alionekana hafai, na ndipo Mungu akasema atamuumbia msaidizi, akamtoa ndani yake. Lakini hakusema alitumia nini, matope gani, mchanga gani, chuma gani. Mwanaume yule kama angeliamuka aseme huyu ni nyama kutoka nyama zangu. Nyama ni nini? Nyama si ni tope. Nyama ni matope, wazee ni tope. Ni tope. Mwanaume ni matope. Na mniruhusu niseme nikitoka nitaenda kwangu. Lakini wewe usiende kuita mume wako matope. Lakini Biblia imesema aliumbwa na nini? Na tope. Kama Mungu angesema alete mwanamke, amlete kwa tope. Tope na tope zingesaidianaje? Zingesaidiana? No, hakuna kitu kingesaidiana. Kwa hivyo sasa akaona alete kitu kingine kina nguvu na uwezo kiasi kuliko hii matope.
Kwa hivyo ndio sababu baba, huwezi kaa bila mwanamke. Huwezi. Na kijana ukifikisha umri wa kuoa, oa. Cha kukaa bure. Oa wakati ukifika, lakini usiharakishe. Lakini mwanaume hawezi ishi peke yake. Hata mke wake akifa saa hii, na God forbid, akufe, huyo mume hawezi kaa miaka miwili mitatu. Siku hizi hata hawakai miezi 6. Unakuta before mke akatike kichwa anapata mwingine. Na ni kawaida na ni kweli na sio dhambi kwa Mungu, kwa sababu ni kweli Mungu aliona hawezi kaa peke yake. Badala ya kufanya dhambi, oh, lakini uoe na mpango. So hapa sasa mke na mume wamefanya nini? Wamepatikana. Sasa familia ikaishia hapo. Mungu hakuongezea kitu kingine. Kuna swali huwa nauliza watu kana kwamba wakati unapo familia ni ya watu wangapi? Wengine wananiambia 4, wengine 3, wengine 2, wengine nene. Lakini familia ni ya watu wawili na Mungu watatu. Watoto ni mibaraka. Baada ya kufanya kile Mungu amekuambia ufanye kwa uzuri na utakatifu, anakurushia kamoja, unazaa kamoja. Siku hizi tunakuja hata tuwili hata tutatu, ni sawa. Lakini watoto ni mibaraka. Nikuulize swali, Mungu alikuwa na uwezo wa kusema kuwe na watoto? Mnaninyamazia. Alikuwa na uwezo, si ndio? Si amekuwa na uwezo wa kuumba matope ikawa mwanadamu? Si amekuwa na uwezo wa kufanya mfupa uwe mwanadamu? Kwa hivyo hata mtoto angesema na kuwe na tutoto twingi, lakini hakufanya. Hakufanya hivyo. Alisema watoto watakuwa mibaraka. Familia ikafika hapo, na familia ikawa ni familia ya watu wangapi? Wawili. Kwa hivyo teknolojia ya Mungu ikafika mwisho, na ikawa sasa muwe mnaendeleshana, muzaane, mujaze nini? Kwa hivyo kile familia kilipewa kitu ya kwanza, mara ya kwanza walipewa penzi. Siko laini hiyo, hiyo ni ya wakati mwingine, lakini walipewa mapenzi. Walipewa muungano wa wawili. Wacha niseme na lugha ya Kimombo, sex. Ndio walipewa. Walipewa hiyo before Sabbath. Ilikuwa Sabbath, ilikuwa Friday. Before Sabbath ifike. Kwa hivyo walipewa sex before Sabbath, ndipo waweze kufurahiana na waweze kufurahia Sabato. Mambo mangapi? Na hata Yesu atakapokuja, ulimwengu wote utakuwa na mambo mawili: Sabato takatifu na ndoa ni takatifu. Tuza mke wako na tuza mume wako jamani. Kaa naye vyema, kwa sababu Mungu ndiye aliona kuwe hivyo kulivyo. Ni kweli? Yes. Nanyi vijana, jitunzeni. Wacheni haraka. Haraka ya nini? Mnaenda wapi? Siku itafika utapewa kile ni chako na ukae nacho mpaka mwisho. Wachane na mambo ya siku hizi. Mnajiharibu kwa kuanza mambo mingi hapa na pale. Acha kijana. Nanyi wazazi, wacheni kuharakisha watoto wetu. Ati unaona kijana amefikisha miaka 25, 26, 27, unaanza kumuuliza na wewe ni nini? Kwani wewe ukumbuki nataka kuitwa majina? Unajua sisi wa Kikuyu unataka kuitwa jina kwa sababu akizaa mtoto wa kwanza akiwa kijana, awe mama awe msichana, ni mimi. Kama kijana yangu amenizaa anaitwa Njeri, na sibadilishi jina, nasema yangu kwanza ikae hiyo Njeri. Ninasikia majina huku Njeri, Njeri, kila mtu nasikia vizuri sana sababu nimezaliwa. Wacha kuharakisha watoto. Acha niwaambie kitu nilifanya. Hey, huyo kijana wangu wa kwanza akakaa miaka 20, 25, 28, 30, ai, 31, 30, hai. Nikamuita. Nikamwambia wewe njoo. Njoo. Vijana wangu huwa tunaongea kabisa kabisa. Hakuna kitu tunafichana. Kamuuliza kijana yangu, na kuulizaje? Kwani kuna nini? Akaniuliza kwa nini mama? Si nataka uniletee nipate mjukuu. Ah, mama, tulia mama. Sasa hiyo nagonga gongo hapa naambiwa mami tulia tulia.
Haya, hiyo ni siku ya kwanza tunakaa. Namuita tena. Ai, mtoto wangu, ni nini tena? Ananiambia mama, haraka ya nini? Namwambia hapana, 35 sasa. Ah, hai baba. Hey, hata wewe mama, si hata unasikia. Ha? Nikamuita siku moja nikamuuliza, sikia mwanangu, niambie ukweli. Hii betri ina moto? Hii betri ina moto hii? Iko na moto ama ilipoa na mimi ninakaa hapa? Halo. Kijana akaniambia, mama, wacha nikwambie kitu. Let me tell you my mom. Sikiza. Hii betri iko na moto ile kali. Kile kiko ni ya kwamba iko na waya moja ya positive. Negative ikipatikana iguzana hivi, chwa, mama, moto unatoka hivi kila mahali. Iko sawa kabisa mami, usiwe na wasiwasi. Gai, nikasema Mungu wangu, na ikiwa iko sawa. Basi nikamwambia basi fungua macho. Unajua huyo kijana alipoona nimemsumbua sana, siku moja akaniambia, nilikuwa naishi Rongai. Akaniambia mami, naja Rongai, naja nyumbani na ninakuja na mgeni. Ah, nikamwambia sawa. Mgeni wa aina nani? Ah, akaniambia nakuja na mgeni msichana. Ah, wewe ukisikia na ukisikia vile umefuatilia na hakuna kitu, wewe unasikiaje? Ah, nikamwambia njoo, njoo mwanangu, karibu sana. Sade hiyo tuliamka mapema, tukapika, tukafanya kila kitu, nikawapikia chakula. Najua na